Baadhi ya watu ambao wao wamekhalifu mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku hii ya Ashura, fajaluha yawma ma'tamin wa idhharu alhuzni waljaza, wakaifanya kwamba ni siku ya msiba na ni siku ya kuonesha huzuni kubwa na kuhamaki kukubwa juu ya kuuawa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ndugu Waislamu, katika masala ya msiba, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mambo ambayo ametukataza kuyafanya pale ambapo inapotokea msiba, na hapana shaka kwamba kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein radhiyallahu anhu ni msiba mkubwa katika ummatul muslimin, lakini haitakikani kuvunja sheria na kufanya yasiyotakikana kwa sababu ya msiba huo. Wakad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, annaiha, muombolezaji, yule ambaye anaelia na kupiga makelele na kupayuka na kulalamika kwa sababu ya kufiwa, idha lam tatub, endapo hatotubia, kabla mautiha, kabla ya kufa kwake, tuqamu yauma alqiyama, atafufuliwa siku ya Kiyama, wa alaiha sirbalun min qatranin, akiwa amevishwa vazi la lami, wa dir'un min jarabin, na koti au sweta lenye kusababisha upele na kujikuna sana. Anavalishwa vazi hilo ili aweze kuwaka vizuri katika moto wa Jahannam. Anavalishwa vazi la lami ili, wanasema ahlul ilmi, ili moto uwe ni mkali kwake na harufu yake iwe ni mbaya, na koti au sweta inayosababisha upele, awe ni mtu ambaye anawashwa mwilini kwake huku anaendelea kuungua kutokana na ubaya wa kile alichokifanya. Hadithi hii ameitoa Imam Muslim katika hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kukemea na kuelekeza mambo yanayotokea katika misiba, kuna hadithi itokayo kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ithnani fi nnasi huma bihim kufrun, mambo mawili kwa watu, mambo hayo kwa wao ni kufrun. Jambo la kwanza, at-ta'anu fi nasab, ni watu kukosoana katika nasaba, yani kutia dosari nasaba za watu, kama vile kumtukana mtu kwa kumwambia kwamba yeye hana mzazi au yeye ni mtu wa zinaa au mfano kama hivyo. Ni katika makosa makubwa, haitakikani mtu kutani na kutia dosari nasaba ya mtu. Jambo la pili, waniyaha ala almayit, na kuomboleza kwa kupiga mayowe kwa ajili ya msiba. Hadithi ameipokea Imamu Muslim. Kwa hivyo basi, ndugu Waislamu, alladhi yanbaghi li ahli almayit ala almusiba, jambo ambalo linatakikana lifanyike kwa watu wa msiba, kwa watu waliofiwa juu ya msiba, inatakikana wawe na subra, wawe ni wenye kusubiri, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, na subirini, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa hivyo msiba huu wa kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, sote tumehuzunika na sote tunaumia kwa msiba huo, lakini hatuvunji sheria kwa kuomboleza, kwa kupiga mayowe, kwa kupiga makelele, kwa kutembea barabarani na maguo meusi kila mwaka. Hii ni kukhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na mambo ya kufanya pale ambapo tunapatwa na misiba, anasema subhanahu wa ta'ala, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na hapa ni pale alipoeleza kuwabashiria yaliyo mazuri kwa wale wenye kusubiri, akasema ni wale ambao pindi wanapopatwa na musiba basi husema kwamba sisi ni wa Allah na kwa hakika sisi kwake ni wenye kurejea.